Chini ya milima ya Ukai, eneo bunge la Kibwezi West, kaunti ya Makueni, tunakutana na John Musyoki kwenye shamba lake la ekari 10. Maharagwe maalum almaarufu pigeon yaliyo karibu kuvunwa. Musyoki ni mmoja wa wakulima 41 wa mmea huu ambao wamepewa kandarasi na chuo kikuu cha Egerton kuzalisha mbegu. Wakulima chini ya mwavuli wa Makueni Agribusiness Venture wamegura upanzi wa mahindi na maharagwe ambao wamefanya kwa miaka mingi kwa kukadiria hasara.
Na nilikuwa ninapanda sana sana mahindi na maharagwe, but unajua ilianza kubadilika, mahindi ikaanza kukataa sana, so sasa tukaanza kupanda ndengu na hii cowpeas.
Chuo cha Egerton kilitoa aina kadhaa za pembejeo za pigeon peas baada ya utafiti wa miaka 7.
Na last year tukaletewa mbegu pia na Egerton University inaitwa Bas 1, Bas 2, Bas 3, na sasa tukaipanda na ikafanya vizuri sana. Sasa ukiangalia to the local farmers, they had no yield, but sisi tulipata yield sana. So inaonyesha hizi mbegu sasa tunaletewa, if we take it very seriously, it can manage us. It can manage us from a lack of food and lack of pia mbegu ya kuuza.
Kwa mwaka mmoja, uzalishaji huu mpya unatoa gunia 12 hadi 17 kwa ekari.
Local crops, yeah? And an acre we could get about 3 bags of cowpeas, yeah? But now we are able to get even to a tune of 12 bags.
Kulingana na Musyoki, ilikuwa vigumu wakulima kupata mbegu zilizoidhinishwa na ndipo wakachukua hatua ya kuja pamoja.
The purpose of this group is to see whether we can give to the local farmers seeds, yeah, which are satisfied in one way. So in the local market they get seeds which ona zimechanganyika sana. Another thing of our group is to see whether we can form a cooperative, and then we bring the local farmers together, the seeds which we get, the produce which we get, to see whether now we can be able to sell it comfortably without middlemen.
Mafunzo kwa wakulima hawa yamewafaidi pakubwa na wamepata mafunzo kutoka kwa shirika la ICRISAT wakilenga kuzalisha maradufu pale watakapokabidhiwa mbegu zaidi.
Of late we have been assisted by nini shirika inaitwa ICRISAT, and through ICRISAT we have been able to manage au kuendelea mbele sana kwa sababu wametuonyesha kupanda na zile mbegu ambazo ni resistant sana kwa drought. Sasa tukaanza kupanda na last year tukaletewa mbegu pia na Egerton University inaitwa Bas 1, Bas 2, Bas 3, na sasa tukaipanda na ikafanya vizuri sana.
Musyoki mwenye umri wa miaka 60 na mmoja wa wakulima hawa anasema wamepokea mbegu ambazo zinastahimili kiangazi.
Old variety up to now we have not harvested, and normally it might not give us any yield kwa sababu inakaa sana, jua inakuja, drought inakuja, and at long run it aborts. But this one nimeanza kuzaa mapema and it resists drought.
Aidha, kulingana na Peter Wambua aliye mwenyekiti wa Makueni Agribusiness Ventures, mbegu hizi hukua kwa haraka na kuongeza mazao.
Pigeon pea has been a big problem in this province, especially in the whole country. The demand for seed is so big, and the reason is not much research has been done. But when ICRISAT came in in 1992, we did a lot of work, and it's only up to last year when we are able to release new varieties.
The new varieties are those ones which mature early.
Ni wito anaunga mkono Peter Kisilu, mkulima barobaro ambaye anaamini kwamba ukulima umetoa nafasi maridhawa kujiendeleza na zipo nyingi.
Then tukuje upande wa youth na ukulima. Mayouth wengi ni kama wanaona mambo na kazi na ukulima ni ngumu sana, lakini mimi nawaambia kwa mchanga, kwa shamba kuna matunda. Saizi ukijaribu kuangalia kikundi yetu umeona hao wote ni watu ni wazazi wameretire kazi, hakuna mtu anaenda kazi, wako over 60, 70 na mimi ndo kijana. Sasa kama hao wanalima na mimi niko na nguvu na naona wanapata pesa, mi naambia vijana wale wengine, kazi ni ngumu kupata hii Kenya, lakini kwa shamba ama ukulima uko na matunda.
Kijumla, wataalamu wa mbegu kama Bernard Towet, hata hivyo, wanalaumu nyenzo zilizotumika kitambo kwa uzalishaji shambani kama ambazo zimeathiri mazao. Mbegu zinazozalishwa kwa sasa zinaweza kufanya vyema katika kaunti za Turkana, Kericho, Elgeyo Marakwet na Tharaka Nithi.